Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa redio na televisheni ya Baraka, Baraka TV, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninayetokea mbele zenu ni Mchungaji Joel Solomon Kalinga kukuletea Injili ya ufalme wa Kristo, Injili ya ufalme wa Mungu, neno la Kristo ambalo tutatafakari kupitia Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza hadi 19. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 19. Neno la Mungu lasema hivi: Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa, mwonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mungekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mungewaambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya haya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa Baraka TV, neno nililolisoma kwa wakati huu nitazungumzia juu ya mambo mawili tu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyazungumza ya kuwasaidia wenzetu waliokuwa pamoja naye wakati wake, na hasa Wanafunzi wake waliokuwa wakimfuata na kwenda kokote alikokwenda ili wapate kile ambacho Mungu wa mbinguni amemtuma Yesu Kristo kuwapa wale watakaokuwa tayari kukipokea. Ndilo neno lake. Jambo la kwanza ninalotaka kusema kwenu kwa wakati huu ni msamaha. Yesu anatangaza habari za kusameheana. Kama yeye alivyokuja atusamehe dhambi zetu katika ulimwengu huu, ndivyo anavyoagiza wafuasi wake wote wachukue nafasi ya kusameheana pale wanapoona wamekoseana. Mtu akijua kwamba amemkosea mwenzake, aombe msamaha kwake, na yule anayeombwa msamaha amsamehe, hata kama amemkosea mara nyingi, hata kama amemkosea zaidi ya mara 7 kwa wakati mmoja. Anapotambua kwamba amefanya kosa, anaporudi kuomba msamaha, yule aliyekosewa amsamehe, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo katika ulimwengu huu alileta msamaha, alikuja kumsamehe kila yule atubuye. Neno la pili ninalotaka kusema kwenu watazamaji na wasikilizaji wangu leo hii ni juu ya wale 10 walio wakoma 10 waliopata rehema kwa Yesu Kristo ya kutakaswa ukoma wao. Yesu akipita na wanafunzi wake anakutana na wakoma 10. Wale wakoma wanamuomba Yesu rehema, wanamuomba Yesu awasamehe, wanaomba Yesu atakase, wanaomba Yesu aponye ugonjwa wao uliokuwa umewatenganisha na jamii yao. Wanaishi peke yao, wanaishi peke yao kwa huzuni, wanaishi peke yao bila furaha, wanaishi peke yao bila familia, wamekaa wanasikitika maisha yao, hakuna mponyaji atakayewaponya, maana walijaribu kutibiwa kwa njia yoyote, wala hakukuwa na matibabu, wala hakukuwa na dawa ya ukoma. Basi watu hao walitengwa, wakakaa peke yao, wakawa siku zote ni watu wenye huzuni. Wakapata neema ya kukutana na Yesu. Walipomwona Yesu akipita na kundi la wanafunzi wakasema, E Bwana, tunakuomba uturehemu, tunakuomba uturehemu, tunakuomba uturehemu. Kwa bidii zao zote wakampazia Yesu sauti kwa pamoja na kwa umoja. Yesu alipowatazama akasema, nendeni mkajionyeshe kwa kuwa makuhani. Walipokuwa wanaondoka, Yesu hakuwagusa zaidi ya neno nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Waliamini kwamba lolote atakalolisema Yesu au akafanya, sisi tutapokea uponyaji. Walipokuwa wanaondoka wanakwenda kujionyesha kwa makuhani, hawana ukoma. Ukoma umepona, watu wale ni wazima, wana afya tele. Wengine wakaondoka wakaingia katika familia, wakaingia katika jamii, wakaingia kwa watu, wakajiingia katika mkutano, wakajikusanya na wenzao wanaokusanyika huko masokoni, wapi na wapi. Wasikumbuke kurudi kwa Yesu Kristo kumshukuru kwa sababu wamepona, kumuonyesha Yesu mili yao mipya sasa kwamba wamepona. Mmoja katika wale 10 ndiye aliyerudi tena, Msamaria, sio Myahudi. Akarudi akamtafuta Yesu, yuko wapi? Akaenda akaanguka miguuni mwa Yesu, akamshukuru Yesu kwa sababu amekuwa mzima, akamshukuru Yesu kwa sababu ameungana na familia, akamshukuru Yesu kwa sababu yeye sasa hawezi kutengwa na jamii, sasa yuko mzima, ameponywa, yuko salama. Akaanguka miguuni mwa Yesu, akamshukuru Yesu. Yesu akashangaa, akasema, wako wapi wengine? Mbona walikuwa 10, 9 wako wapi? Kurudi kumpa Mungu utukufu kwa sababu wameponywa. Ndugu zangu wapendwa, katika maisha yetu tunafundishwa kusameheana. Mtu akikukosea, hata kama amekosa kosa kubwa namna gani, msamehe. Yesu anatangaza msamaha kama alivyokusamehe wewe. Hakuna mwema ambaye hajamkosea Mungu. Sisi sote tu wenye dhambi, ijapokuwa dhambi zinatofautiana, lakini adhabu yake ni moja, ni jehanamu ya moto. Hata dhambi kubwa, dhambi ndogo, hukumu yake ni jehanamu ya moto. Hakuna ambaye hajakosa.
Na ndiyo maana Yesu Kristo alikuja kututangazia msamaha kwa kila yule atakayetubu na kuliacha kosa lake na kuiacha dhambi yake, akageuka na kumfuata Kristo kama yeye anavyoelekeza. Kusameheana. Jambo la kusamehe linahitaji imani ya kweli. Na ndiyo maana wafuasi wa Yesu wakasema, Bwana tuongezee imani. Mtu akukose hata mara saba, uendelee tu kumsamehe tu, uendelee tu kumsamehe tu, uendelee kumsamehe. Yesu akasema sio mara saba tu, hata saba mara 70. Wanafunzi wakasema, Bwana tuongezee imani. Jambo hili ni gumu. Hili jambo ndilo linatesa familia, linatesa mume na mke, linatesa mtu mwenye cheo na asiye na cheo, kusameheana. Watazamaji na wasikilizaji wa redio Baraka na TV, msamaha ni wa lazima kwako kwa sababu Yesu Kristo alikusamehe. Hata kama mtu amekukosa kosa kubwa namna gani, msamehe kama Yesu Kristo alivyokusamehe. Lakini ukisha kusamehewa, usirudi tena katika dhambi. Rudi kumpa Mungu utukufu. Nenda kamshangilie Mungu wako kwa sababu umefanywa huru. Yesu Kristo amekusamehe dhambi zako na wewe umefanywa kuwa huru. Unastahili kuwemo katika familia ya baba yake, unastahili kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa unatakiwa kwenda kumpa Mungu shukrani. Nenda kampe Mungu shukrani mahali pote panapoitwa pana madhabahu ya Yesu Kristo. Nenda kamshukuru Mungu, nenda kamwabudu yeye. Shika na shukrani ya vitu mikononi mwako, iwe fedha au vitu, viambatane na shukrani yako ya maneno yako, kwa sababu Yesu amekuokoa. Bwana akubariki na Bwana abariki neno lake. Amen. Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umetufundisha siku hii ya leo, kwamba sisi tunapaswa kusameheana, lakini turudi kukupa utukufu, turudi kukupa shukurani kwa sababu umetuponya katika mambo mengi. Wengine umewaponya katika maradhi na magonjwa mazito, wengine umewaponya katika safari walikoanguka na magari yao, wengine umewaponya katika mambo mbalimbali ambayo yakuwa hatari kwa maisha yao. Watu hawa wanapaswa kurudishia shukurani Mungu wetu na sisi pamoja nao. E Bwana, twakuomba utupe roho ya imani ya kweli, ili tuwe watu wenye msamaha kwa watu tunaokoseana nao, lakini pia tukakuletea na kurudishia sifa na utukufu kwa sababu umetuokoa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.